Assalamu alaikum. Vipi hali zenu? Hamjambo? Na mie mzima, alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu Wazanzibari wenzangu, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kuwezesha jioni ya leo tukaweza kukutana hapa kwa wingi ili kuendelea na kunadi sera zetu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyetupa nguvu za kuweza kufika hapa. Tuseme alhamdulillah rabbil alamin. Swala na salam nimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwashukuruni nyote mliohudhuria kwa kuweza kuacha shughuli zenu mbalimbali mkasema mje msikilize sera. Chukua nafasi hii kuwashukuru viongozi wa mkoa na majimbo yote matatu, lakini pia niwashukuru vijana waliokuja kutupa burudani hapa. Wote hao wapigeni makofi kwa sababu asanteni sana. Nianze kwa kuwaleta mbele yenu wagombea wetu katika majimbo matatu. Tunaanza na jimbo la Chwaka. Wagombea udiwani wodi ya Cheju, ndugu Hamid Msemo Mbwani. Wodi ya Chwaka, ndugu Haji Omar Idi.
Piga makofi, piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi. Haya, peperusha bendera, wanangu bendera, sijaona bendera, wanangu. Haya, twende peperusha.
Namuona huyo, mtampa kura zenu, mtampa kura zenu, watakupa bwana. Asante. Mgombea uwakilishi jimbo la Chwaka, ndugu Thani Musa Ame.
Piga makofi, piga makofi kwa ACT, piga makofi, piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi.
Anafaa kwa mwakilishi huyu? Mutampeleka kwenye baraza la wawakilishi akatetee haki zenu. Lazima mpate rais atakayelinda haki zenu, mpate rais ambaye hataruhusu upumbavu wa mtu yoyote ile kumdhulumu mtu mwingine. Sawa sawa. Kwa hivyo tusije tukafanya makosa, kwa sababu pamoja kama bado si rais huyu, lakini kama mgombea kawaida katika nchi rais alikuwepo anakuwa kidogo uwezo wake unapungua, wake huyu unakuja juu. Yeye kama hili halitaki, angewaambia polisi kwamba wacheni ujinga wenu huo, angewaambia vikosi wacheni ujinga huo. Lakini hata kusema kwamba mnavyofanya vibaya hathubutu, hathubutu. Kwa hivyo nasema ndugu zangu, naambieni hiki ndio kipindi cha kufanya maamuzi. Sawa sawa. Kipindi cha kufanya nini? Maamuzi. Sasa nikiliacha hilo, tuko katika majimbo matatu. Tuko Uzini, Tunguu na Chwaka. Leo asubuhi nilikuwa na ziara, nimepita kwanza katika jimbo la Tunguu, nikakutana na wanachama wa tawi la Ubago, tukazungumza. Baadaye nikaenda Chwaka.
Nikatembelea soko, nikawasikiliza wauzaji mule, lakini halafu nikazungumza na wanachwaka, wakanieleza matatizo yao sawa sawa, wazi wazi kabisa. Na mimi nakusema kwamba majimbo haya ni majimbo ya kilimo, majimbo ya ufugaji, majimbo ya uvuvi. Chwaka na Tunguu, majimbo haya yana wavuvi wengi, sawa sawa, lakini yote majimbo matatu wana wakulima wengi na wafugaji wengi, sawa sawa. Nalowaambia wananchi ni kwamba nianze na wale niliokutana nao Chwaka. Wamenieleza matatizo mengi, lakini la kwanza walonieleza ni matatizo ya wavuvi. Matatizo ya wavuvi. Wakaniambia kwa ufupi, bahari yao sasa hivi imekuwa ni jangwa, hakuna kitu, sawa sawa. Kwa hivyo wanakwenda pwani, lakini wanarudi mikono mitupu. Wanarudi nini? Mikono mitupu. Na wakaniambia kwa mfumo wa elimu uliopo sasa hivi ni wachache wanaoteuliwa kuendelea na masomo, waliobaki wote wanakimbilia baharini ambako hakuna kitu. Kwa hivyo wakasema, sasa Maalim, unatuambia je suala hili? Mimi jibu langu kwa rahisi kwamba haya matatizo tunayajua, matatizo haya si yenu peke yenu. Nilikutana na wavuvi Pemba, wakaniambia hayo hayo, na mimi na hakika popote pale nitakapokwenda kwa wavuvi wataniambia hayo. Sasa nafanyaje? Nasema kiurahisi, kwa ufupi kabisa, katika hali kama hiyo unahitaji wawezeshe wavuvi kwenda mbali, sawa sawa, wawezeshe wavuvi kwenda mbali, sio maji ya karibu karibu hivi, hamna kitu. Kwa hivyo nikamwambia kwamba nilipokuwa makamu wa kwanza rais, nilifanya ziara kwenda India, na kule wakanipeleka jimbo moja linaitwa Kerala, na Kerala wakanipeleka kwenye kijiji cha uvuvi, na pale wavuvi tu katika kijiji hicho ni 400,000. 400,000 wavuvi tu, wapiga kura wote wa Unguja na Pemba, basi ni wavuvi wa hicho kijiji cha Kerala. Lakini pamoja na wingi wao, kwa sababu serikali yao inajali maslahi ya wananchi wake, wamehakikisha kwamba kila mvuvi ama akiwa peke yake au katika kikundi na wenzake wanapewa boti ya kisasa kabisa. Boti hiyo inakwenda maji marefu, maji makubwa huko, na zana zake zote, na uwezo mvuvi anaweza kukaa siku tatu siku nne baharini, harudi, anavua tu yeye, kwa sababu mafurizi yako mule mule, sawa sawa. Na kila boti ina radio call. Mvuvi akipata matatizo yote anapiga radio call, vyombo vya ulinzi haichukui nusu saa, washafika. Hapa kwetu sisi ni mashuhuda, watu wanaweza kupotea siku tatu siku nne, hapana anayeshughulika. Kweli uongo? Kweli uongo? Kwa hivyo hawa wavuvi wa India Anakwenda kuvua, akirudi bandarini soko lake liko pale pale. Pale kuna ma cold storage, kila kitu iko pale. Yeye akishatoka baharini anauza samaki wake, wanachukuliwa pale pale, wanapimwa, wanaambiwa bwana, wewe mzigo wa leo ni rupia 100,000, maana wao wanatumia rupia kule. Basi anaandika jina lake, pesa zake anawekewa katika akaunti yake katika benki hapo hapo, hazichelewi. Sawa sawa. Kwa hivyo nikamwambia ndugu zangu wa Chwaka pale, Maalim Seif kakusudia kufanya kama wanavyofanya India. Sawa sawa. Kuwawezesheni wavuvi mwende mbali, muweze kuvua, muwe na soko, na vile vile hapana mnada wa kijingajinga, hapana. Kila samaki ana bei yake pale pale, unaambiwa wewe bwana umeleta hichi, unalipwa. Lakini pamoja na hayo, pamoja na cold storage, wako samaki wanasafirishwa nje ya nchi, lakini kuna samaki pale pale wanachakatwa kuongeza thamani. Kwa hivyo lengo la Maalim Seif ni kuwapandisha wavuvi wa Unguja na Pemba, sawa sawa, kuwapandisha wavuvi wa Unguja na Pemba. Sasa hiyo ni fupi tu ya uvuvi, lakini nasema kilimo katika majimbo haya ni majimbo ambayo ingekuwa tuna serikali ambayo ina mipango, inaona hii, naweza kusema majimbo haya yangekuwa kile wazungu wanachokiita bread basket, kwamba chakula cha Zanzibar kingeweza kutoka katika majimbo haya tu. Kwa sababu nini? Mna ardhi nzuri, hali ya hewa nzuri. Kinachohitajika ni mkulima kusaidiwa kwa zana, pembejeo, kama wakati wa Mzee Karume, sawa sawa, kama huyo Mzee Karume mkubwa ilivyokuwa hapa. Mzee Karume anaendeleza kilimo mpaka ikabidi watu wanalima hawawezi wakavuna kwa mikono, akaleta combine harvesters hapa. Kwa hivyo ilikuwa mpunga ni mwingi sana, lakini sasa hasa serikali hii, serikali ya Babu Ali, haina haja na Wazanzibari, sawa sawa, haina haja. Watu hawasaidiwi mbolea, bei ni kubwa. Mimi nawakumbushe tu wakati wa serikali aliyoitaja Mansur, serikali ya umoja wa kitaifa, ilikuwa tunawasaidia wakulima wa Unguja na Pemba. Kwanza mbolea tuliteremsha bei kutoka shilingi 54 mfuko mpaka shilingi 17 tu, sawa sawa. Halafu madawa tuliteremsha kutoka 27,000 kwa lita mpaka 7,000 tu, sawa sawa. Na iliwezekana. Tulipotoka sisi tu kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, hali ndo kama ilivyo sasa, sawa sawa. Kwa hivyo serikali yangu itarejesha vile vile ilivyokuwa katika serikali ya umoja wa kitaifa.